Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 10, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Matukio kwenye mikutano ya wanahabari. Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli na Haji Manara wametozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwashutumu waamuzi wa ligi kuu ya NBC kupitia vyombo vya habari. Bumbuli na Manara walizungumza na wanahabari Februari 8 mwaka huu kwenye ukumbi wa mikutano wa klabu ya Yanga ambapo waliwashutumu waamuzi wa ligi kuu kwa masuala mbalimbali waliohusisha na upendeleo, wakitaja matukio kadhaa yakiwemo ya kuongeza dakika nyingi zaidi kwenye muda wa nyongeza katika mchezo ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mpira wa miguu, mtunza muda katika mechi ni mwamuzi pekee. Hivyo kamati imetoa onyo kali kwa wote wenye tabia ya kuhoji suala la muda wa nyongeza katika mechi za ligi. Pia klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wakiwa wanaelekea kwenye vyumba vya kuvalia mara baada ya mchezo tajwa kumalizika. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni namba 47 kipengele cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Yanga imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu. Onyo hili ni kwa uzingativu wa kanuni namba 17 kipengele cha pili ibara ya pili ya ligi kuu kuhusu taratibu za michezo. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.